Kupitia ukurasa wa Facebook wa kampuni ya utengenezaji magari wa Scania umetoa taarifa juu ya ujio wa basi mpya ya mwendokasi ambayo hivi karibuni litafika nchini na kuanza kutumika. Katika ukurasa huo wa Facebook wameweka video ikionyesha basi hilo la kisasa pamoja na ujumbe ambao unasomeka: habari wadau, huu ndio muonekano mpya wa basi la BRT kutoka Scania na Marco Polo. Hivi karibuni litaongezwa kwenye kikosi cha Dati. Safari yako ya kila siku sasa imepata sura mpya. Basi hili sio tu la kuvutia, bali ni la kisasa kabisa. Tazama video hii uone muundo wa nje wa basi hili linaloleta mabadiliko kwenye usafiri wa umma Dar es Salaam. Katika posti hiyo pia baadhi ya wananchi wamecomment wakitoa maoni yao juu ya ujio wa basi hilo. Huyu akisema kwamba labda myasimamie nyie wenyewe, kinyume cha hapo ni kule kule. Mwingine akisema kwamba mimi ni shabiki wa Scania mpaka ninakufa, Scania kizazi jeuri. Wengine wakisema kwamba msisahau kutoboa madirisha maana hatujazoea AC kabisa. Mwingine akisema aisee, hii ni chuma haswa, ila sasa wale jamaa zetu wa mwendokasi watalibaka siku mbili, lazima lile ngeo za kutosha. Je, wewe mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM, kwa maoni yako unadhani ujio wa basi hili utasaidia kutatua changamoto ya usafiri kwa safari za mwendokasi na kupunguza msongamano wa abiria kwa mabasi ya mwendokasi? Weka maoni yako pamoja na ujumbe wako katika kurasa zetu za kijamii za A Digital pamoja na AFM, nikimaanisha kurasa za kijamii za Instagram, Facebook, Twitter ama X pamoja na YouTube kwa jina moja la A Digital TZ. Kazi yetu ni kukupa taarifa zinazotokea kama hapa ambavyo nimeona nikusogezee taarifa ya ujio wa basi jipya la mwendokasi kutoka kampuni ya Scania na Marco Polo. Jina langu ni Emmanuel, bye bye.